Awali ya yote kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ili tuweze kufika mbele zenu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nchi yetu neema na kuwa na rasilimali nyingi za asili ikiwemo rasilimali nyingi za mazao ya mifugo na mazao ya uvuvi. Sasa kwenye uvuvi tuna mazao ya uvuvi, lakini tumeongeza na mazao ya ukuzaji wa viumbe maji. Kabla sijaendelea, kwa namna ya pekee sana naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa busara, kwa hekima na umakini mkubwa ambao umeiwezesha nchi yetu kuendelea kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika nyanja za kijamii na za kiuchumi. Ni dhahiri kwamba tunapoelekea kufikia kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru itakapofika tarehe 9 Disemba 2021, tumesikia kutoka kwa waheshimiwa mawaziri wenzangu waliotangulia hapa, na sisi wenyewe waandishi wa habari tumeshuhudia mafanikio mengi na makubwa yaliyopatikana chini ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio hayo tunayoyazungumza leo yanajumuisha pia yale yaliyopatikana kupitia kwa viongozi wa serikali wa awamu zilizotangulia kuanzia mwaka 1961 nchi yetu ilipopata uhuru. Ichukue fursa hii kumwombea kiongozi wetu Mheshimiwa Rais kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa yeye na viongozi wengine wakuu wa kitaifa, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, aombee afya njema, hekima na busara ili waendelee kuiongoza nchi yetu kwa weledi mkubwa na kuiwezesha kupata maendeleo endelevu na maisha bora kwa kila Mtanzania yaweze kuwezekana. Naomba nitumie fursa hii pia kuwatambua, kuwaenzi na kuwashukuru waasisi wa taifa letu. Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, Rais wa kwanza wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa uongozi wao thabiti uliofanikisha taifa letu kupata uhuru mwaka 1961 na kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka wa 1964. Wanahabari, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia sisi wa Tanzania na nchi yetu kuweza kulinda na kudumisha tunu za taifa letu zilizoasisiwa na waasisi wetu ambazo ni amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi ya Zanzibar. Tunu hizi ni muhimu kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wetu wote wakiwemo wafugaji, wavuvi, wakuzaji wa viumbe maji kuendelea kutekeleza shughuli zao za kimaendeleo kwa amani na utulivu bila hofu yoyote. Ndugu wanahabari, Wizara ya Mifugo na Uvuvi inatambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla wenu kwa kufanya kazi nzuri ya kuwafikishia wananchi taarifa muhimu za kitaifa, kikanda na kimataifa, sambamba na kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya nchi yetu, kiwemo kufahamu mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka 60 ya uhuru. Kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wanahabari kwa mchango wenu mkubwa wa muhimu kwa taifa letu. Aidha, kwa namna ya pekee Niwashukuru kwa kuitangaza sekta ya mifugo na uvuvi ambayo ni tegemeo la Watanzania wengi. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta hizi za mifugo na uvuvi ambazo kwa tafsiri za kimataifa za kitakwimu zipo ndani ya sekta pana ya kilimo zinatoa ajira kwa kaya takriban 65% ya Watanzania. Wanahabari, kama mnavyofahamu, tarehe 9 Disemba 2021 nchi yetu itatimiza miaka 60 tangu tupate uhuru. Katika kipindi hicho wananchi wameendelea kunufaika na rasilimali za mifugo na uvuvi ambazo zimeendelea kutoa mchango mkubwa katika taifa kwa kuleta maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii, kuongeza mapato ya serikali na kipato cha mwananchi, kuondoa umasikini na kuimarisha upatikanaji na usalama wa chakula. Kwa kutambua mchango huo, taarifa nayoiwasilisha kwenu itaeleza mafanikio tuliyoyapata katika kipindi cha miaka 60. Taarifa hii iko katika sehemu mbili, iko sehemu ya mifugo na sehemu ya uvuvi. Nianze na sekta ya mifugo. Wanahabari, idadi ya mifugo imeongezeka tangu tupate uhuru. Wakati wa mwaka 61 tulikuwa na ng'ombe milioni 8, tulikuwa na mbuzi milioni 4.4, tulikuwa na kondoo milioni 2.99 na nguruwe 22,000. Lakini mwaka huu tunapozungumza, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi tuliyofanya mwaka 2020, tuna ng'ombe milioni 33.9, tuna mbuzi milioni 24.5, kondoo milioni 8.5, nguruwe milioni 3.2. Pia katika mwaka wa 2021 wapo kuku. Hizi ni takwimu za mwaka 2021. Nilizosoma ni zile sensa, ni ile sensa ya mwaka 2020 tuliyofanya. Lakini mwaka 2021 tuna kuku milioni 87.7, wakiwemo kuku wa asili milioni 40.4 na kuku wa kisasa milioni 47.3. Aidha, ongezeko kubwa la mifugo kutoka milioni 15.4 mwaka 1961 hadi kufikia milioni 67.3 limesababisha changamoto ya migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, ambapo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano aliagiza kuundwa kwa kamati ya mawaziri wa 8 ambayo ilizunguka nchi nzima na kuwasilisha taarifa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mapendekezo yafuatayo. Naomba niwajulishe pia. Amependekeza kwamba vijiji 975 virasimishwe ambavyo vilikuwa na migogoro ya matumizi ya ardhi na hifadhi, mashamba, ranchi, mapori ya akiba na vyanzo vya maji virasimishe na visiondolewe katika maeneo vilipo. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba maeneo ya hifadhi ya misitu na maeneo tengefu yameagiza yagawiwe kwa wananchi kwa ajili ya mifugo, kilimo na makazi. Jumla ya mapori tengefu 12, jumla ya ekari 707,659 yamefutwa na misitu 7 yenye ukubwa wa ekari 46,247.56 na yenyewe yamefutwa. Hifadhi 14, mashamba 16 yasiyoendelezwa yamegwe na kugawiwa kwa wananchi kwa shughuli za mifugo, kilimo na makazi. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba mwongozo wa matumizi kwa maeneo ya mita 500 katika maeneo ya kinga, yani buffer zone, katika hifadhi nchini na mita 60 katika hifadhi ya vyanzo vya maji ili ziendelee kutumiwa na wananchi namna ambavyo haitaathiri mazingira. Ndugu wanahabari, kuhusiana na uboreshaji wa mifugo na miundombinu ya minada, 97% ya ng'ombe wanaofugwa hapa nchini ni wale wa asili ambao uzalishaji wake ni kiwango cha chini. Katika kutatua changamoto hiyo, serikali imeongeza matumizi ya mbegu bora kwa njia ya uhimilishaji. Umeongezeka kutoka uhimilishaji wa ng'ombe 12,500 mwaka 61 hadi ng'ombe 77,400 kwa mwaka wa 2020-21. Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji, National Artificial Insemination Center, Kile kilichopo Usa River kimejengewa uwezo na kufikia uwezo wa kuzalisha dozi milioni 1 za mbegu bora za mifugo kwa mwaka. Katika juhudi za kufikisha teknolojia ya uhimilishaji kwa wafugaji, vituo 7 vya kanda vimeanzishwa. Katika upande wa minada, mwaka 1961 tulikuwa na minada ya awali 300 ikilinganishwa na minada ya awali iliyoko sasa hivi 506 na minada ya upili 8 na minada ya mpakani 4 ikilinganishwa na minada ya upili kwa sasa tunayo 18 na minada ya mpakani ni 13. Ongezeko hili limechangiwa na juhudi kubwa ya serikali katika kuwekeza kwenye ukarabati na ujenzi wa minada mipya ili kuwezesha mazingira bora ya biashara kwa wafugaji wa ndani na nje ya nchi. Ndugu wanahabari, kutokana na muda wetu nitakuwa na katakata na taarifa hii kwa sababu mtakuwa nayo baadaye, mtaipata kwa ujumla wake. Kuhusu uzalishaji wa maziwa. Uzalishaji wa maziwa wakati nchi inapata uhuru ulikuwa lita 334,000 kwa mwaka ikilinganishwa na lita bilioni 3.1 kwa mwaka wa 2020 2021. Aidha, idadi ya ng'ombe wa maziwa wameongezeka kutoka takribani ng'ombe 198,000 mwaka wa 1961 hadi ng'ombe milioni 1.2 mwaka wa 2021. Hawa milioni 1.2 ni wale wanaofugwa kisasa, ni wale ambao ni wa maziwa pekee, sio wale mchanganyiko. Ongezeko kubwa la ng'ombe hao limetokana na kuingizwa kwa ng'ombe kutoka nje ya nchi, kuwepo kwa miradi hususan ya kopa ng'ombe, lipa ng'ombe ndani ya Wizara ya Mifugo tuna mpango wa namna hiyo, mashamba ya watu binafsi ya kuzalisha mitamba na utekelezaji wa mazoezi ya uhimilishaji kama nilivyosema hapo awali. Kuhusiana na usindikaji wa maziwa, usindikaji wa maziwa umeongezeka kutoka wastani wa lita 41 milioni na 26,000 kwa mwaka wa 1961 hadi wastani wa lita milioni 75.9 kwa mwaka wa 2021. Aidha, idadi ya viwanda vya kusindika maziwa imeongezeka kutoka viwanda 7 tulivyokuwa navyo mwaka wa 74 vilivyokuwa vinasindika maziwa kutokana na maziwa ya unga yaliyotoka nje ya nchi hadi viwanda vya sekta binafsi 105 mwaka 2021 vinavyosindika maziwa yanayozalishwa hapa nchini. Viwanda hivi kwa sasa vina uwezo wa kusindika wastani wa lita 871,700 za maziwa kwa siku. Mafanikio haya yametokana na viwanda kuwa na vyanzo vya kupata maziwa kutoka kwa wafugaji wadogo, vikundi na vyama vya ushirika vya wafugaji wa hapa ndani ya nchi, tofauti na hapo nyuma. Kwa mfano, kiwanda cha Tanga Fresh, Kilimanjaro Fresh, Galaxy Food and Beverage na Milcom wanapata maziwa kutoka mitandao ya vyama vya ushirika vinavyopata kama 33 viko hapa hapa nchini. Kuhusiana na tasnia ya nyama, ndugu wanahabari, uzalishaji wa nyama umeongezeka kutoka tani 97,000 mwaka wa 1961 hadi tani 738,166 mwaka 2021. Kati ya hizo nyama ya ng'ombe ni tani 508,355, mbuzi na kondoo tani 102,137, nguruwe tani 41,467 na kuku tani 86,205. Ongezeko hilo limetokana na kuongezeka kwa uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya nyama. Aidha, uzalishaji wa nguruwe unatokana na nguruwe chotara kati ya nguruwe wa asili na aina za Large White, Landrace na Hampshire. Uzalishaji wa nyama ya nguruwe ni wa wastani wa kilo 50 kwa nguruwe mmoja. Ndugu wanahabari, viwanda vyetu vya kusindika nyama vimeongezeka kutoka kiwanda kimoja mwaka wa 1961 tulikuwa na kiwanda kimoja tu cha Tanganyika Packers kilichokuwa kinamilikiwa na serikali na kwa siku kilikuwa kinachinja ng'ombe 800. Sasa leo tuna viwanda 11 vyenye uwezo wa kusindika tani 374 kwa siku, sawa na ng'ombe 2493 kwa siku.
Machinjio za kisasa tulizo nazo ni 24 zenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 6360, mbuzi na kondoo 16,050 na kuku 36,500 kwa shifti kwa siku. Na mwaka wa 2021 viwanda vyetu vina uwezo wa kuchinja ng'ombe 324 na mbuzi au kondoo 800,000 kwa mwaka. Viwanda vyetu kwa sasa. Viwanda hivi vimeongeza upatikanaji wa nyama kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Aidha, soko la nyama nje ya nchi mwaka 61 tulikuwa tunasafirisha tani 2150 na leo tunasafirisha tani 5560 kwa mujibu wa takwimu za mwezi Julai mwaka huu. Kuhusiana na tathnia ya ngozi, tangu mwaka 61 biashara ya ngozi ilikuwa inafanywa na sekta binafsi ikiwemo kampuni ya Tom Booth kutoka Uingereza. Zao la ngozi ndilo limekuwa likiuzwa zaidi nje ya nchi ikilinganishwa na mazao mengine yatokanayo na mifugo na kuipatia nchi fedha za kigeni. Ukusanyaji wa ngozi umeongezeka kutoka vipande vya ng'ombe milioni 1.1, za mbuzi milioni 1.2 na kondoo milioni 0.4 mwaka wa 65 na kufikia ngozi za ng'ombe milioni 4.17, za mbuzi milioni 5.96 na za kondoo milioni 1.64 takwimu za mwaka huu. Aidha, mwaka wa 61 jumla ya vipande milioni 1,518,000 vya ngozi viliuzwa nje ya nchi ikilinganishwa na vipande milioni 1.5 vilivyouzwa nje ya nchi katika mwaka wa 2021. Tulikuwa tuna kiwanda kimoja cha ngozi Himo Tanneries ambacho kilikuwa kinamilikiwa na sekta binafsi. Hadi kufikia 2021 tuna viwanda 9 vya kuchakata ngozi. Aidha, viwanda vinavyofanya kazi ni vinne ambavyo ni S Leather, Himo Tanneries, Planters, Fish Tannery na Moshi Leather. Aidha, tuna viwanda vingine 6 vinavyotengeneza bidhaa za ngozi ambavyo ni Kilimanjaro International Leather Company, Bora Shoes, Italy Shoes, Voice Original Products, Karanga Leather Industry na Small and Medium Enterprise. Viwanda hivi vinazalisha takribani jozi milioni 3.1 za viatu kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu magonjwa yanayosumbua mifugo yetu, udhibiti wa magonjwa ya mifugo nchini ulianza miaka ya 1880 wakati wa ukoloni, wakati wa Mjerumani. Kwenye kipindi hicho maabara ilikuwepo moja ilijengwa Ngarenanyuki mkoani Arusha, ambao baadaye ilihamishiwa Mpwapwa. Huduma za mifugo kwa miaka ya 1880 zilianza kutokana na matukio mbalimbali ya ugonjwa wa sotoka na ugonjwa wa homa ya mapafu ya mapafu ya ng'ombe. Katika mwaka wa 1905 kupitia kituo cha utafiti Mpwapwa, serikali ya kikoloni ilijenga josho la kwanza Afrika Mashariki katika eneo la Nunge kule Mpwapwa ili kudhibiti magonjwa yaenezwayo na kupe. Ndugu wanahabari, kumekuwepo na mafanikio pia kwenye kudhibiti magonjwa ambayo yametokana na kuwa na mfumo endelevu wa uratibu wa udhibiti wa magonjwa ya mifugo kulingana na miongozo ya kitaifa na kimataifa. Katika kuhakikisha udhibiti wa magonjwa umefanyika kwa ukamilifu, serikali ilitambua magonjwa 13 ya kipaumbele ambapo uwekezaji mkubwa umefanyika katika kuyadhibiti kwa kujenga kiwanda cha chanjo cha serikali kinachozalisha chanjo aina 7 mwaka 2021 ukilinganisha na mwaka wakati tunapata uhuru hatukuwa na kiwanda hata kimoja. Kwa hiyo chanjo zote wakati huo zilikuwa zinanunuliwa kutoka nje, lakini leo tuna kiwanda cha kwetu ambacho kinaweza kikazalisha chanjo aina 7. Chanjo aina 7 za magonjwa ya kipaumbele zinazalishwa kupitia taasisi ya kuzalisha chanjo iliyopo Kibaha. Aidha, aina ya chanjo za magonjwa ya mifugo zinazozalishwa ndani ya nchi ni ya mdondo kwa kuku, kimeta kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo, chambavu kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo, Chanjo mchanganyiko wa kimeta na chambavu, ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe, homa ya mapafu ya ng'ombe na homa ya mapafu ya mbuzi. Pia chanjo mbili mpya za kichaa cha mbwa na sotoka ya mbuzi na kondoo ziko katika hatua za awali za utengenezaji kwenye kiwanda chetu wenyewe. Ndugu wanahabari, mwaka wa 2021 chanjo mpya ambayo inajulikana kama 3-1 kwa ajili ya kuku imegunduliwa na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na chanjo hiyo inatumika kuzuia magonjwa matatu ya kuku: mdondo, ndui ya kuku na mafua ya kuku, ambayo imeanza kutumika kuanzia tarehe 1 Machi, na wazalishaji wa chanjo hii wanaitwa kiwanda cha Novap kilichoko pale Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa na chanjo hii pia. Wanahabari, pia kiwanda cha kuzalisha chanjo cha Hester Bioscience kilichopo mkoani Pwani, ujenzi wake pia umekamilika na uzalishaji wa chanjo za wanyama zaidi ya chanjo 27 zinategemea kuanza kuzalishwa hivi karibuni. Kwa upande wa chanjo inawezekana tukafikia mahali pa kujitegemea kabisa kuanzia mwaka huu. Wanahabari, serikali iliweka utaratibu wa kuagiza chanjo ambazo hazizalishwi hapa nchini, ambapo uagizaji uliongezeka pia ukilinganisha na tulivyokuwa tunapata uhuru mwaka wa 61, tulikuwa tunaagiza dozi 1328, lakini leo tunaagiza dozi milioni 13,750. Lakini baada ya uzalishaji wetu ndani kuimarika, uagizaji wa chanjo hizi pia hautakuwepo. Kuhusiana na kutokomeza ugonjwa wa sotoka, idadi kubwa ya vifo vya mifugo vilivyotokana na sotoka viliripotiwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1928 kule Longido, Arusha. Ugonjwa huu ulidhibitiwa kwa kuweka karantini, kudhibiti uhamaji holela wa mifugo pamoja na kutoa chanjo ya kinga ya Hyperimum sera iliyotengenezwa Mpwapwa. Katikati kipindi cha miaka ya 1960, kampeni ya chanjo ya ng'ombe dhidi ya sotoka ilitokomeza ugonjwa huo katika Afrika ya Mashariki. Ugonjwa huo ulilipuka tena mwaka wa 1982 ambapo serikali iliendesha kampeni dhidi ya sotoka kila mwaka na hatimaye kutokomeza nchini mwaka wa 2005. Tanzania imepata cheti cha shirika la wanyama ulimwenguni OIE kwa kuwa huru na maambukizi ya ugonjwa wa sotoka mwaka 2007. Kuhusiana na udhibiti wa magonjwa yaenezwayo na kupe, kazi ya udhibiti wa kupe na magonjwa na kudhibiti kupe wenyewe ilianza na ujenzi wa Josho Mpwapwa mwaka wa 1905 wakati wa ukoloni, ikifuatiwa na kutungwa kwa sheria ya uogeshaji mifugo Animal Disease Ordinance ya mwaka 1940. Wakati wa uhuru, Tanzania ilikuwa na jumla ya majosho 707 pekee, na kwa sasa kuna jumla ya majosho 2763 sawa na ongezeko la asilimia 344. Changamoto kubwa ya miundombinu ya majosho kwa kipindi kirefu ilikuwa ikitelekezwa na kuharibiwa, ikiwa ni pamoja na kuingiliwa na miji na shughuli za kibinadamu. Ili kukabiliana na changamoto hii, serikali imeanzisha mkakati wa kuyatambua na kuyapima maeneo yote yenye miundombinu kwa lengo ya kuyamilikisha kwa jamii za watumiaji. Ndugu waandishi, jitihada za kuenea kwa magonjwa yaenezwayo na kupe, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na serikali kununua dawa za kuogesha mifugo ili kudhibiti magonjwa yaenezwayo na kupe, ambapo wafugaji hupatiwa dawa hizo kwa ruzuku ya 100%. Kuhusiana na udhibiti wa ugonjwa wa mbung'o. Mbung'o anaeneza ugonjwa wa nagana kwa mifugo na malale kwa binadamu. Tukio la kwanza la ugonjwa wa malale liliripotiwa wilaya ya Maswa mkoani Shinyanga mwaka wa 1929 na mwaka 67 uchunguzi wa mtawanyiko wa mbung'o ulibaini kuwa 60% ya eneo la nchi ulikuwa unakaliwa na mbung'o. Katika miaka ya 60 hadi 80 mbinu za kudhibiti mbung'o ziliendelea. Baada ya miaka ya 80 teknolojia mpya ambazo haziharibu mazingira zilianza kutumika ili kudhibiti mbung'o.
Teknolojia hizo ni pamoja na mitego ya mbung'o, vyambo, vitambaa vya rangi buluu, nyeusi, pamoja na kupaka au kuogesha ng'ombe kwa kutumia viuatilifu. Aina ya teknolojia ya mbung'o hasi, sterile insect technique, ambao wanafugwa katika maabara ya kituo cha utafiti wa mbung'o na ndorobo kilichopo Tanga, ilitumika kwa kiasi cha kutokomeza mbung'o aina ya Glossina alsteni mwaka 1997. Hata hivyo, tumefanikiwa pia kutokomeza ugonjwa huu baada ya kuanzisha makazi, kilimo na ufugaji katika maeneo yaliyokuwa hayatumiki kutokana na kukaliwa na mbung'o. Kupungua kwa ugonjwa wa malale kwa binadamu kutoka kwa wagonjwa 1700 mwaka 61 hadi wagonjwa 6 mwaka 2021. Mwaka 97 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kutokomeza mbung'o aina ya Glossina alsteni na ugonjwa wa nagana katika kisiwa cha Unguja kwa kutumia teknolojia ya sterile insect technique na kupungua kwa eneo lililokuwa linakaliwa na mbung'o, nilisema asilimia 60, sasa eneo linalokaliwa na mbung'o ni asilimia 33 tu. Ndugu wanahabari, uzalishaji wa dawa za wanyama nchini ulianza baada ya uhuru, ambapo kwa sasa vipo viwanda vinne vinavyozalisha dawa za wanyama ambavyo ni Farmers Center, Farm Base, Farm Access na Tan Veterina Kibaha Pwani. Utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni. Ndugu wanahabari, tumeanza utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni kwa mwaka huu. Serikali tumeanza utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kawaida hususani kwa ng'ombe wa maziwa. Mwaka 2021 serikali tumeanza kutumia mfumo wa matumizi ya hereni za kielektroniki ambapo taarifa za mifugo zinawekwa kwenye mfumo wa kielektroniki ambao unawezesha kupatikana kwa taarifa za mifugo kupitia vifaa mbalimbali vya mawasiliano ikiwemo simu janja. Ndugu wanahabari, usimamizi wa utoaji wa huduma za mifugo na wataalamu ulianza kuratibiwa mwaka wa 1958. Mafanikio yaliyopatikana tangu uhuru mpaka leo, moja ni idadi ya madaktari wa mifugo waliosajiliwa imeongezeka kutoka madaktari 39 mwaka 61 hadi madaktari 1061 mwaka 2021, ambapo asilimia 99 ya mahawa madaktari ni wa Tanzania. Lakini tumeweza kuandikisha na kuorodhesha wataalamu wasaidizi wa afya ya wanyama ambapo hadi sasa tuna wataalamu 4332, tuna wataalamu ambao wana astashahada, tuna wataalamu 2317 walio na stashahada. Wote hao wameandikishwa. Lakini tuna wakaguzi wa nyama 858, wahamilishaji 74 na wataalamu wa maabara 65. Kuhusiana na malisho na maji ya mifugo, Wizara kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mpango na Matumizi ya Ardhi na Halmashauri za Wilaya tumeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria na kanuni zinazohusu utengaji na upimaji wa maeneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo malisho ya mifugo. Mwaka wa 61 utaratibu wa kupanga matumizi ya ardhi ikiwemo maeneo ya malisho kwa mifugo haukuwepo kabisa. Matarajio ya baadaye kwa sekta ya mifugo, ndugu wanahabari, tunatarajia kubadilisha mfumo wa ufugaji kutoka ufugaji wa asili kuwa na ufugaji wa kibiashara wenye tija kubwa zaidi ili kuiwezesha sekta ya mifugo kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Lengo ni kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya mifugo kutoka asilimia 5 ya sasa hadi asilimia 6.5 kwa mwaka. Tunataka kuongeza ulaji wa mazao ya mifugo, hususan ulaji wa nyama. Kwa sasa Watanzania wanakula nyama kilo 15 hadi 25 tu kwa mwaka, wakati wanatakiwa wale zaidi. Waheshimiwa waandishi wa habari, sasa niende kwenye sekta ya uvuvi. Tanzania tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi za uvuvi, ambapo eneo la ardhi lililofunikwa na maji lina ukubwa wa takriban kilomita za mraba 62,000, sawa na asilimia 6.5 ya eneo lote la ardhi katika mgawanyiko ufuatao: Ziwa Victoria kilomita za mraba 35,088 zenye wingi wa samaki Ziwa Tanganyika kilomita za mraba 13,889, Ziwa Nyasa kilomita za miraba 5760 na Ziwa Rukwa kilomita za mraba 3,000, Ziwa Eyasi kilomita za mraba 1,000 na maeneo madogo ya maji madogo madogo yapo mengi. Kwa upande wa maji bahari, nchi ina eneo la kilomita za mraba 1,000. Kwa upande wa maji baridi, nchi ina eneo la kilomita 64,000 na ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 1424 kutoka mpaka wa kaskazini na Kenya hadi mpaka wa kusini na Msumbiji. Ukanda wa uchumi wa bahari una ukubwa wa maili za majini zipatazo 200 sawa na kilomita za mraba 223,000. Kwa ujumla, sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta tatu za kilimo ambazo zinaajiri wananchi wengi. Sekta ya uvuvi imeweza kutoa ajira za moja kwa moja kwa wavuvi wapatao 195,435, wakuzaji viumbe 30,064. Aidha, zaidi ya wananchi milioni 4.5 wameajiliwa kwenye sekta hii ya uvuvi. Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukiendesha sekta hii pia kwa kufuata sera, sheria, kanuni, mipango na mikakati mbalimbali. Na tumekuwa tukiimarisha usimamizi wa sekta hii pia kwa kufuata sera, sheria, kanuni na mikakati mbalimbali ambayo imepangwa. Katika kipindi cha mwaka wa 61 mpaka 1988, shughuli za uvuvi katika maeneo yote ya uvuvi nchini zilikuwa zikifanywa na wavuvi wadogo. Kiasi cha samaki kilichozalishwa na wavuvi wadogo kutoka kwenye maji ya asili kimeonekana kuongezeka kutoka tani 385,781 zenye thamani ya shilingi bilioni 7.73 mwaka 1986 hadi tani 473,992 zenye thamani ya shilingi trilioni 2.36 mwaka wa 2020, sawasawa na ongezeko la asilimia 18.54. Kwa ujumla, uzalishaji wa samaki umeonekana kuongezeka, hali inayoashiria kuboreka kwa shughuli za uvuvi na maisha ya wavuvi hapa nchini. Kuhusiana na uvunaji wa rasilimali za uvuvi kibiashara, baada ya nchi yetu kupata uhuru, wavuvi wadogo waliendelea kutumia zana duni za uvuvi, ambapo takribani asilimia 80 ya vyombo vyote vya uvuvi vilikuwa vikitumia kasia kama nyenzo. Mwaka wa 1987 kati ya vyombo 6667 vilivyokuwa vikifanya shughuli zake katika ziwa Victoria, ni vyombo 172 tu vilivyokuwa vikitumia injini za kisasa, ukilinganisha na mwaka 2008 kati ya vyombo vya uvuvi 58,231, vyombo 8,000 vilikuwa vikitumia mashine za kisasa. Idadi hii imeendelea kuongezeka hadi kufikia vyombo 13,593, sawa na asilimia 65. Imeongezeka kwa takwimu za mwaka wa 2020. Kumekuwepo na ongezeko la idadi ya wavuvi pia, vyombo vya uvuvi na kiasi cha samaki kilichovunwa kuanzia mwaka wa 1995. Kuhusiana na uvuvi wa kambamiti, uvuvi wa kambamiti unafanyika katika bahari. Uvuvi wa kambamiti wa kibiashara wa kutumia meli kubwa za kukokora ulianza mwaka 88 kwa idadi ya meli 13. Idadi hiyo iliendelea kuongezeka hadi kufikia meli 25 mwaka 2004 na 2005. Pia kiasi cha kambamiti waliovuliwa kiliongezeka kutoka tani 650.9 mwaka 1988 hadi kufikia tani 1026 mwaka wa 94. Na uvuvi huo ulikuwa umekuwa ukiendelea na ukiongezeka ukiongezeka. Lakini uvuvi katika ukanda wa uchumi wa bahari EEZ, Exclusive Economic Zone, Tanzania tuliridhia ukanda wa uchumi wa bahari mwaka wa 1989. Uvuvi wa kibiashara katika EEZ ulianza mwaka 98, ambapo leseni 9 za kuvua kwenye maeneo hayo zilitolewa upande wa Tanzania bara. Idadi ya meli zilizopewa leseni ziliendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka kutoka meli 9 mwaka 88 hadi meli 44 na kufikia meli 85 mwaka wa 2000 mwaka wa 2005. Ndugu wanahabari, mwaka wa 2010 uratibu wa kutoa leseni za uvuvi kwenye EEZ ulibadilika kutoka kwenye uratibu wa kila upande wa Jamhuri ya Muungano SMT na SMZ kutoa leseni hizo na kuanza kutolewa na mamlaka ya kusimamia uvuvi kwenye Bahari Kuu. Hii mamlaka ya kusimamia uvuvi kwenye Bahari Kuu ilitangazwa rasmi kuundwa mwaka wa 2010 na ndio iliyokabidhiwa jukumu la kutoa leseni za uvuvi kwenye EEZ. Hii mamlaka au hii taasisi ni taasisi ya kimuungano. Mpaka wakati huu, tangu kuanzishwa kwake mamlaka hadi mwaka 2021, jumla ya meli za uvuvi 502 zimepatiwa leseni zenye thamani ya shilingi 24 bilioni 314 milioni 736 na 449. Kuhusiana na kuimarisha ulinzi na wa rasilimali za uvuvi, Tanzania tulianza juhudi za kulinda na kudhibiti rasilimali za uvuvi tangu tulipotunga sheria ya kwanza ya uvuvi iliyoitwa Fisheries Ordinance and Trout Protection Ordinance Cap 368. Tangu nchi yetu ipate uhuru, juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, kuanzisha kanda 4 na vituo 35 vya doria, vikosi kazi vya kitaifa vya kupambana na uhalifu wa mazingira na kuimarisha usimamizi shirikishi kwa kuanzisha vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi BMUs. Sasa mpaka leo tuna vikundi hivyo 754 kwa nchi nzima. Uimarishaji na usimamizi umetuwezesha kupungua kwa uvuvi haramu katika maziwa makuu 80%, uvuvi wa milipuko katika bahari 95%. Juu ya usimamizi wa ubora, usalama na viwango vya mazao ya uvuvi. Upatikanaji wa soko kwa ajili ya samaki na mazao ya uvuvi hutegemea sana kiwango cha ubora na usalama wa mazao hayo. Serikali imeendelea na jitihada za kudhibiti ubora na usalama wa samaki na mazao ya uvuvi ili kulinda soko la ndani na nje ya nchi. Jitihada hizi ni pamoja na kuanzisha maabara ya taifa ya uvuvi Nyegezi mwaka wa 1997. Katika kuimarisha ubora wa mazao ya uvuvi katika mnyororo wa thamani, serikali imeendelea kuboresha miundo mbinu ya uvuvi ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miaro ya kupokelea samaki na masoko. Hadi sasa kuna jumla ya miaro ya kisasa 33 na tuna masoko 17 ikilinganishwa na mwaka wa 1961 ambapo hapakuwa na miaro yoyote iliyoboreshwa. Uandishi wa habari, kufuatia juhudi hizo, kiasi cha mazao ya uvuvi yanayouzwa nje ya nchi yameendelea kuongezeka kutoka tani 17,267 na samaki wa mapambo 4116 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.93 mwaka wa 1995 hadi tani 40,477.97 na samaki wa mapambo 128,316 zenye thamani ya shilingi bilioni 386.37 kwa mwaka wa 2020. Aidha, mauzo hayo yaliingizia taifa shilingi milioni 629.57 mwaka 95 ikilinganishwa na bilioni 21.67 mwaka wa 2000. Kuhusiana na uwekezaji wa sekta binafsi kwenye sekta ya uvuvi, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuvutia uwekezaji katika sekta ya uvuvi kwa kufanya mapitio mara kwa mara na kuboresha sera na kuboresha sheria, kanuni pamoja na taratibu. Kwa jitihada hizo, idadi ya viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi imeongezeka kutoka viwanda vinne vilivyokuwa na uwezo wa kuzalisha tani 3 mwaka wa 1992 hadi viwanda 15 vyenye kuzalisha tani 40 mpaka tani 60 kwa siku kwa mwaka wa 2021. Pia kuna viwanda vitano vya kutengeneza nyavu ambazo zinatumika kwa ajili ya uvuvi huko baharini pamoja na kwenye maziwa. Tuna viwanda vitano ambavyo vinatengeneza hapa hapa nchini.
Ujenzi wa bandari ya uvuvi, jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Wizara imeendelea kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi kupitia mtaalamu mwelekezi ambaye ni kampuni ya MS Selling Ingegneria ya nchini Italia kwa gharama ya shilingi bilioni 1,421,041,703. Serikali tayari imechagua eneo la Kilwa Masoko kwa ajili ya kujenga bandari ya uvuvi. Katika mwaka huu wa fedha, mwaka wa 2021/22, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bandari ya uvuvi kwenye eneo la Kilwa Masoko. Ndugu wanahabari, ujenzi wa bandari ya uvuvi katika ukanda wa pwani utawezesha meli zinazovua kutia nanga kwa lengo la kuhaulisha na kuuza samaki, kutoa takwimu sahihi za mazao ya uvuvi, kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya kuchakata samaki na huduma na huduma nyingine, kuzalisha takriban ajira 30,000 ambazo zitaongeza pato kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kuhusiana na uendelezaji wa ukuzaji viumbe maji. Ukuzaji viumbe maji ni uvuvi unaotumika kwenye maziwa na kwenye bahari, lakini pia nchi kavu. Ukuzaji viumbe maji unajumuisha ufugaji wa samaki, kamba miti, chaza, kaa, majongoo, bahari na kilimo cha mwani, na ulianza mwaka 1927 ambapo samaki aina ya rainbow trout walipandikizwa katika mito mbalimbali kusini na kule kaskazini kule Mbeya pamoja na Kilimanjaro. Mwaka wa 50 serikali ya kikoloni ilianzisha ufugaji wa samaki wa sato kwenye mkoa wa Mwanza, eneo linalojulikana kama Maria, na Tanga kule Korogwe, kwa dhumuni la kuzalisha vifaranga na kupandikiza kwenye malambo. Baada ya uhuru mwaka 63, kulikuwa na mabwawa ya kufugia samaki takribani 10. Mwanzoni mwa miaka ya 80, serikali kwa kushirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa ilianza ujenzi wa kituo cha ufugaji samaki cha Kingolwira katika mkoa wa Morogoro kwa lengo la kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kuzalisha vifaranga vya samaki. Mwaka 92 idadi ya vifaranga 5,000 vilizalishwa kituo cha Kingolwira. Mwaka 2008 serikali idara ya ukuzaji viumbe maji kwa ajili ya kuhamasisha, kuendeleza na kusimamia tasnia ya ukuzaji viumbe maji. Moja ya mafanikio muhimu ni kuongeza vituo vya kuendeleza ukuzaji viumbe maji kutoka kimoja Kingolwira hadi vitano mwaka 2021. Sasa hivi tuna Kingolwira, tuna Mwamapuli, tuna Ruhila kule Ruvuma, tuna Nyengedi Mtama kule Lindi, tuna Machui Tanga. Wizara imeendelea kufanya ukarabati na upanuzi wa vituo hivyo katika mwaka wa 2021 na 22, lakini pia mwaka huu wa 2021 na 22 tuna mashamba darasa 10 ambayo yataanzishwa katika halmashauri 10. Idadi ya vifaranga kwenye vituo vya serikali imeongezeka kutoka 5,000 mwaka wa 92 hadi milioni 3,191,160 mwaka 2021 na mwaka 2022. Wakati idadi ya vitotoreshi kwa sekta binafsi na umma vimefikia 28 vyenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya vifaranga milioni 25. Pia tuna jumla ya viwanda 11 vya chakula cha samaki ambavyo vina uwezo wa kuzalisha tani 1,000. Viwanda hivi havikuwepo wakati tunapata uhuru. Ndugu wanahabari, wakati wa uhuru mwaka wa 61 tulikuwa na uvuvi wa kutumia vizimba. Ni uvuvi wa kutumia vizimba, ni teknolojia mpya. Sasa idadi ya vizimba katika maziwa makuu na malambo imeongezeka kutoka 50 mwaka wa 2015 tulipoanza kutambulisha ujuzi huu 2015, 2014, 2015. Sasa tuna vizimba 473. Kuwepo kwa mifumo ya ukuzaji viumbe maji inayorejesha maji, recirculation aquaculture system na in-pond raceways imepelekea kuongezeka kwa uzalishaji, kwani idadi ya mabwawa imeongezeka kutoka 8,611 mwaka wa 91 na 92 hadi kufikia 30,000 mwaka wa 2021. Idadi ya wakuzaji viumbe maji imefikia 30,064.
Na uzalishaji wa mazao ya viumbe maji umeongezeka kutoka tani 1350 mwaka wa 92 hadi kufikia tani 22,793 mwaka huu, zinazojumlisha tani 20 za samaki, tani 2000 za mwani, tani 97 za nkambamiti na kilo 115 za majongoo bahari na vipande 360 vya lulu. Kuhusiana na kuanzishwa kwa taasisi zilizo chini ya sekta ya uvuvi. Wanahabari, shughuli za uvuvi hapo nyuma zilikuwa zikiendeshwa na serikali. Na serikali ilikuwa na shirika la uvuvi Tanzania linaitwa Tanzania Fisheries Corporation TAFICO, lililoanzishwa kupitia amri ya Rais ya mwaka 74 chini ya sheria ya mashirika ya umma namba 17 ya mwaka 1969 na kuchapishwa katika gazeti la serikali namba 58 la tarehe 1 Machi 1974. Lengo kuu la kuanzishwa kwa TAFICO lilikuwa ni kuendeleza shughuli za uvuvi wa kibiashara nchini. Shughuli za uvuvi wa kibiashara nchini. Kufuatia kuanzishwa kwake, TAFICO ilianza kuendesha shughuli za uvuvi katika maeneo ya ukanda wa bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika. Lakini licha ya shirika kuwa na mali hizo, mwaka wa 96 TAFICO iliwekwa kwenye orodha ya mashirika ya umma yaliyotakiwa kubinafsishwa. Hata hivyo, halikuweza kubinafsishwa hadi liliporejeshwa tena serikalini mwaka wa 2005. Kwa sasa serikali imeamua kulifufua upya shirika hili. Serikali inakamilisha taratibu na ili tuweze kufanya majukumu yake na kuendeleza uvuvi kibiashara kwa kushirikisha sekta binafsi. Kupitia shirika hili, serikali itanunua meli 5 za uvuvi wa bahari kuu, ambapo meli moja itapatikana kupitia msaada wa serikali ya Japani na meli 4 zitapatikana kupitia mradi wa IFAD. Wanahabari, kufufuliwa kwa TAFICO na ununuzi wa meli utawezesha taifa kushiriki kikamilifu katika uvunaji wa rasilimali za uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa bahari pamoja na kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za nchi katika ukanda huo. Aidha, hatua hiyo itawezesha nchi kuongeza mapato ya ndani ya serikali ya fedha za kigeni. Kuhusiana na huduma za ugani za uvuvi, huduma za ugani katika sekta ya uvuvi zilianza kuimarika miaka ya 90. Kipindi hicho sasa huduma za ugani zilizotolewa ni pamoja na elimu kwa umma, ambapo jumla ya vipindi vya redio vipatavyo 1456, vipindi vya runinga vipatavyo 50 viliandaliwa, vipeperushi 34,000, mabango 14,118, kalenda 18,500, vijitabu 2118. Katika kipindi hicho mafunzo rejea pia yalitolewa kwa wavuvi na wadau wa uvuvi wapatao 47,279. Ndugu wanahabari, serikali imehamasisha wavuvi na wakuzaji viumbe maji kujiunga katika vyama vya ushirika ili kuwajengea uwezo na kuwawezesha kupata mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwenye taasisi za fedha. Hadi kufikia mwaka 2021 tulikuwa na jumla ya vyama vya ushirika vya wavuvi 147 vinavyotambuliwa na mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Serikali imeendelea kuhamasisha taasisi za fedha kutoka mikopo yenye masharti nafuu kwa vyama vya ushirika wa uvuvi. Hivi karibuni kuanzia mwaka 2019 na 2020 tuna vyama vitatu vya Bukasiga Fisheries Ukerewe, Zilagula Fisheries Buchosa na Kikumba Itale Fisheries Kachato vimepata mikopo ya jumla ya shilingi milioni 520 kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Aidha, vyama 40 vipo katika hatua mbalimbali ili na wenyewe waweze kupata mkopo kutoka kwenye Benki ya Kilimo. Tunazo changamoto bado zinazokabili sekta ya uvuvi, zinaendelea kuwepo, lakini mojawapo ni kuendelea kuwepo kwa uvuvi na biashara haramu ya mazao ya uvuvi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekuwa tukitekeleza mikakati mbalimbali ili kukabiliana na changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wadau kuhusu athari za uvuvi haramu kwa uendelevu wa rasilimali za uvuvi, kuhamasisha usimamizi na ulinzi shirikishi wa rasilimali za uvuvi, kuimarisha vituo vyetu vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi hususan mipakani ili kudhibiti utoroshaji wa mazao. Matarajio ya baadaye ni kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumefanya tathmini ya mahitaji ya samaki nchini, ambapo makadirio ni tani 750,000 kwa mwaka ikilinganishwa na uzalishaji wa tani wa sasa 496,390, sawa na upungufu wa tani 253,615. Aidha, kiwango cha ulaji wa samaki kwa sasa ni kilo 8.5 kwa mtu kwa mwaka ikilinganishwa na kiwango kinachopendekezwa na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO cha kilo 20.3 kwa mtu kwa mwaka. Juhudi zinazoendelea za kuongeza uzalishaji wa samaki nchini zitaongeza ulaji wa samaki kwa Watanzania kufikia kilo 10.5 ifikapo mwaka 2026. Aidha, ili kukidhi mahitaji ya samaki nchini na kuongeza kiwango cha ulaji wa samaki, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina matarajio mengi na makubwa yafuatayo. Moja, uvuvi katika maji ya asili. Katika eneo la uvuvi kwenye maji ya asili, tunatarajia kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kutoka tani 473,592 mwaka wa 2020 hadi tani 600,000 ifikapo Juni 2026. Lakini tunataraji pia kudhibiti uvuvi na biashara haramu ya mazao ya uvuvi kwa kuimarisha ulinzi na usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi kutoka 80% ya sasa tuliofikia hadi 95%. Lakini tunataka pia kuongeza maeneo ya uhifadhi wa mazalia na makulia ya samaki kutoka 1% tulionayo hadi 10% kwenye maji ya bahari na maziwa. Ndugu wanahabari, katika eneo la ukuzaji viumbe maji tunatarajia kuongeza uzalishaji wa mazao ya ukuzaji viumbe maji kutoka tani 22,000 tunazozalisha sasa hivi mwaka huu hadi tani 50,000 ifikapo Juni 2026. Tutafanya yafuatayo. Tutaimarisha huduma za ugani kwa kuongeza idadi ya vituo vya ukuzaji viumbe maji kutoka 9 vilivyoko sasa hivi hadi 12. Tutaanzisha mashamba darasa katika halmashauri zote 184. Kila shamba darasa litakuwa na mabwawa manne yenye ukubwa wa jumla ya mita za mraba 2400 zitakazotunza samaki 9600 na kuvuna jumla ya kilo 2400 za samaki kila baada ya miezi 6. Lakini tutahamasisha sekta binafsi kuwekeza katika vitotoleshi ili kuongeza uzalishaji wa vifaranga vya samaki kutoka milioni 24.2 kwa sasa hadi kufikisha milioni 90. Kingine tutakachofanya kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika viwanda vya uzalishaji wa vyakula vya samaki kutoka tani 710 za sasa hadi tani 2500. Tutatoa mafunzo kwa wajasiriamali na wadau wapatao 10,000 kila mwaka kuhusu matumizi na mbinu bora za teknolojia sahihi za ukuzaji viumbe maji ili kuongeza tija. Wanahabari, chini ya uongozi mahiri wa rais wetu wa awamu ya 6, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tutahakikisha kuwa sekta ya mifugo inaendeshwa kibiashara ili ilete tija kwa wafugaji na kwa taifa kwa ujumla. Aidha, tutahakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinasimamiwa ipasavyo ili kuwa na uvuvi na ukuzaji viumbe maji endelevu, maendeleo ya viwanda, ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Aidha, wizara itashirikiana na wadau mbalimbali wa sekta binafsi ili kukuza na kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi kwa kasi zaidi. Washukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.